Mambo vipi? I hope uko salama, I hope uko poa. Nimefurahi kukuona kwa mara nyingine tena hapa mwana familia wa Dukahuru. Nimefurahi kukuona na wewe pia kwa mara yako ya kwanza kuangalia video zetu za YouTube za Dukahuru. Asante sana kwa kuwa hapa, na leo nataka nikupitishe katika biashara ambazo zinakosewa sana kufanywa kule online. Unaona katika mitandao ya kijamii kuna biashara kadha wa kadha, na moja ya biashara unazikuta, utakuta biashara za nguo, utakuta biashara za viwanja, utakuta biashara za makeup, utakuta biashara, ziko biashara nyingi sana ziko online. Lakini nataka leo ni ku break down zile biashara ambazo watu wanakosea kuzifanya ndani ya mitandao. Sasa kabla tujaanza, naomba ugonge hiyo alama ya kengele kama wewe tayari ni mwanafamilia, lakini kama bado hujawa mwanafamilia, basi subscribe kwenye channel yetu, like na hii video ili kuishawishi ifike kwa watu wengi zaidi, lakini pia share kwa marafiki nao wajifunze kutoka kwa Dukahuru. Alafu tuanze kutaja biashara ya kwanza ambayo watu wanaikosea kuifanya ndani ya mitandao. Biashara ya kwanza ambayo watu wanaikosea kuifanya ndani ya mitandao ni biashara ya masuala ya catering. Catering mnajuaga. Catering ni wale ambao wanaandaga vyakula kwenye masherehe, kwenye event na kadhalika. Biashara zile pale, watu wanapostigi tu picha picha vyakula vimepostiwa. Wanaposti tu labda watu wakiwa wanapakua vyakula. Lakini ni biashara ambayo inaaminisha watu zaidi kama wale ambao unawauzia kwenye mitandao wakiona shughuli zile behind the scene. Ujue masuala ya catering si waandaji wa vyakula, vinywaji na nini. Tunaonaga tu chakula kimekuja kwenye yale madishes, yale maseva yale. Lakini hatuoni process nzima. Kama unafanya biashara ya catering online, sio mbaya ukawa na rekodi video na vijana wako mkiwa sokoni mnakusanya vyakula. Vile mnavyochagua vitu vizuri, mnachagua matunda mazuri, mnachagua spinach nzuri, mnachagua mchele mzuri, tunaona tunajenga uaminifu zaidi kwamba okay, sio wanachagua vizuri, ndio maana chakula chao kitamu. Hiyo ni sawa na kumwambia mtu chakula tunachokiandaa kwenye sherehe yako au shughuli yako sio tu tumeungaunga mambo, hapana. Tunahakikisha usafi, tunahakikisha ubora, tunahakikisha uzuri wa chakula chako unaanzia kuanzia hatua ya mwanzo ya manunuzi. Kwa hiyo tunavyoona pick up inanunua vitu, au tunaona mko sokoni, mko huku mara huku mnachukua vyakula, mchele msafi na nini. Umeenda pale vijana pale mnapoandalia panaonekana behind the scene. Hizo biashara zinataka more clarification, na hizo clarity zinapatikana kwa wewe kuwaonyesha watu yale yanayotokea behind the scene. So mnapokosea au biashara hizi zinapokosea kufanya online ni kwa sababu watu wanatuonyesha product ya mwisho. Chakula kimeshaiva, waonyesha chakula kinapakuliwa. Lakini tulitamani pia kuona maandalizi ya kile chakula. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni uhai wetu, hiyo ni afya yetu. Ndio maana kuna watu wanauoga kula kwenye masherehe kwa sababu hawaonagi maandalizi yakoje, ya usafi kiasi gani. Kuna video moja zinazunguka sana huku, video za India. Vyakula vya India wanapakua vyakula vingi vinakuwa vichafu vichafu ovyo ovyo. Kwa hiyo ile pale inafanya doubts, tunapata mashaka ya maandalizi pia ya hivi vyakula vya kwenye masherehe. Lakini tunapoona maandalizi kuanzia uchaguaji wa bidhaa na kadhalika, pia tuna enjoy kuenjoy katika mitandao kwa sababu tunaona purukushani za masokoni na kadhalika. Lakini pia tunataka tuone maandalizi ya vifaa vyenu vya kupikia. Tunataka tuone pia comment za wale wanaokula. Tunataka pia tuone baadaye katika usafishaji wa vile vifaa, maana mnatokea sahani pale hatujui usafishaji na vitu kama vile. Kwa hiyo haya yote yanaweza kufanyika kwenye mitandao, lakini hatuyaoni. Tunaona tu posti watu wamekula, posti ya masufuria yameshapakulia vyakula, posti vyakula vimeshaiva, ni vingi hatuoni nyuma ya pazia. Na hapa inakwenda hadi kwa watu wenye restaurant na kadhalika. Restaurant kuna siku tupe sneak peek ya kule kwenye majiko yenu. Kwenye majiko kuna nini kinaendelea? Nini kinafanyika kwenye nyuma ya majiko? Pakoje? Pana usafi kiasi gani? Staff wako wamevaa usafi kiasi gani? Au wameacha nywele wazi? Au hawajafunika midomo? Unaweza ukapiga chafya bahati mbaya kaenda kwenye vyakula. So kuna vitu vingi ambavyo tunavyoona tunakuwa tunaona hawa watu wana ufanisi mzuri, lakini pia wanajali kuhusu sisi, wanajali kuhusu ubora, wanajali kuhusu usafi. Kwa hiyo hiyo biashara ya kwanza ya catering ni biashara ambayo inakosewa kufanya katika mitandao kwa sababu watu wanaposti yale matokeo. Hatutaki tuone matokeo, tunataka tuone yale ambayo yanafanyika before matokeo yajapatikana. Kisha baada ya kuona yale yanayofanyika, tutakuja kuona matokeo baadaye na tutaenjoy kwa sababu we love it. Tumeona tangu process ya mwanzo. So kama ni mtu wa catering au unamjua mtu wa catering, mwite hapa, mwambie Hii inamuhusu, ni chambo lake na hichi ni kichambo chake. Tuone biashara ya pili ambayo inakosewa kufanyika ndani ya mitandao ya kijamii ni biashara ya masuala ya makeup and personal care, beauty and personal care. Unawajuaga watu wa makeup wanavyokuwa, eh? Wanapambaga watu. Kila page ya mtu wa makeup mtandaoni, kama hajaposti mtu kashapigwa makeup, ataposti zile steps. Kama hajaposti zile steps haraka haraka, basi ataposti tool. Kama hajaposti tool, yani it's so boring. Tunaona vitu vile vile kwa kila mtu kwenye mitandao. Lakini biashara ya makeup ni masuala ya personal care. Alright? Mimi sijui kuhusu masuala ya makeup wala beauty wala masuala ya personal care, lakini wala all I know is kuna vitu vinafanyika, kuna mtu fulani ana vipele vipele hivi, kuna namna inafanyika vile vipele vinafichwa, na kuna namna watu wanataka kupata makeup simple. Kuna mtu apende ile makeup ambayo hata ukitoka jasho ukifanya hivyo unaona powder. Kuna watu wapende zile makeup ambazo zinakuwa too much, na kuna watu wanapenda simple makeup but clean. Sasa hakuna kitu kinachoonyesha process ya kwanza, huyu mtu tunamwanza. It doesn't matter video ni ndefu kiasi gani, lakini leo hakikisha unamfanyia makeup mtu mweupe pepepe, alafu kesho tuonyeshe unamfanyia mtu makeup mtu mweusi si si si, alafu kesho tuonyeshe unamfanyia mtu maji ya kunde, kesho unatufanyia makeup mtu ambaye ni chotara, kesho unatufanyia mtu makeup mtu ambaye ni, tunavyoona utofauti, alafu unakuwa una share steps zile. Kila mtu anaongeaongea, wanaongeaongea tu, hapana. Tuonyeshe zile step, how fast inachukua, inagharimu vitu gani na vitu gani, vitu kama vile. Wewe utaniambia, oh, ukibook darasa na mimi nitakufundisha namna kufanya makeup na namna kufanya hivyo. Mimi hapana. Siwezi kufanya vile kwa sababu nataka nione how fast uko, how smart upo, namna gani unaweza ukafix matatizo ambayo yanatokana na unapofanya makeup na vitu kama vile. Na hiyo pia ni kama vile catering. Tunataka tuone more behind the scene. Maandalizi ya makeup, vifaa gani unabeba, nani anaamka asubuhi na vitu gani inabidi abebe. Makeup na personal care huwa hatununui mpaka tukuone wewe unauza personal care. Wewe mwenyewe unakuta una uso wako umekaa kama nyangumi, lakini unakazana sisi jipende. Love yourself. Love yourself. When you don't love yourself, hauwezi kuniuzia mimi kujipenda wakati wewe mwenyewe hujipendi. So you need to show me how to love myself. Let me see you how you love yourself. And then nita imitate vile unavyojipenda wewe and I'll do the same. Personal care is more of you. Personal care ni kama vile tunakuona wewe unavyojipenda, unavyojitunza, unavyofanya hivyo, inatufanya na sisi tunavutiwa, tuna enjoy, tunakuona wow, unajipenda sana. I would love to be like you. Na hiyo inatufanya na sisi tunataka kufanya tujipende, tujihudumie, kama wewe. Kwa hiyo biashara nyingine inakosewa ni masuala ya personal care na masuala ya makeup. Hatuoni more than that. Hatupati motivation kutoka kwako. Kila account ukipitia mtandaoni imeposti mapicha picha na video za watu wameshafanywa makeup, wanajionyesha wako hivyo, wanatabasamu tabasamu, wamewekewa ring light mbele. No, that's not it. Masuala ya personal care and makeup ni masuala ambayo tunataka tuone kwenye uhalisia. Alright, tunataka tuone kwenye uhalisia. Personal care, makeup. Kuna mtu anafanya kazi ameajiriwa, lakini anapenda kuji makeup, lakini anashindwa kuelewa how ninaweza kutengeneza simple makeup alafu nikaitumia kwenye nani zangu, kwenye nikaitumia tu hiyo simple makeup. How will I create a simple makeup? So kuna vitu vingi, lakini tunavyoona from you, we love it. Umeelewa? Unamwona Rihanna anavouza kampuni yake ya Fenty Rihanna, Fenty by Rihanna. Rihanna anauza kampuni yake ya Fenty by Rihanna, lakini huwa anauzungumza. Kuna video Rihanna anazungumza mtandaoni namna anavyoficha lile komwe lake. Anasema yes, I have a huge forehead, so I'm gonna hide it, so I wanted to cross from here. And so tunavyozungumza vile tunaona all right, all right, so this is how you do it. Anavyojilip, anavyo nini, unaona kabisa kwa anavyoiuza bidhaa yake. Kwa hiyo ukiambiwa Fenty by Riri, unaona kabisa yes, Riri tunamuona ni mtu anajipenda, anajipenda uso wake mzuri, anaonyesha ile routine yake na kadhalika. So beauty, personal care ni biashara ambazo nataka routine. Kwa hiyo na wewe pia tunabidi uwe tayari kufanya hiyo routine. Kama huwezi routine, basi tafuta watu ambao wanaweza kufanya hiyo routine. Hizi ni biashara ambazo zinataka watu waone kitu fulani, iwa motivate kufanya kitu fulani. Kama ndo kwanza unaungana na mimi, naitwa Dukahuru na hii hapa ni Biashara ambazo zinakosewa kufanywa huko online. Na tumeanza biashara ya kwanza ni catering, ya pili ni personal care and beauty. Biashara ya tatu inafanana kidogo na ile biashara ya catering, lakini hii ni tofauti. Biashara hii ni biashara ya kutengeneza keki. Mabakers wengi wanatupostia keki. Yaani tuna picha za keki nyingi. Yaani ukiingia mtandaoni unasema natafuta keki ya spider, ziko keki 800 za spider. Tunatafuta keki fulani. Yaani ni kila mtu anakazana kupiga picha, posti picha za keki, picha za keki, picha za keki. I don't say ni kitu kibaya. Lakini mimi mfano na ndugu yangu ana shida ya sukari, lakini anapenda kula keki. Anapenda naye birthday yake afanywe keki. Kuna mbadala, mtanijibu yeye, kuna mbadala, kuna keki ambayo anaweza kula mtu wa sukari. Sasa what the hell, kwa nini hamjasema? So kuna vitu vingi ambavyo watu wa keki mnaacha. Kuna masuala ya elimu, kuna masuala ya entertainment, kuna masuala ya kuuza bidhaa, kuna masuala ya kudemonstrate bidhaa, kuna masuala ya kuonyesha behind the scene. Kwa hiyo wakati unatengeneza keki yako, tuone usafi wako la kwanza, la pili tuone how behind the scenes ile. Wewe na timu yako tuone efficient ile mnavyofanya. Yaani yale yanatia mtu imani zaidi kwamba okay, unajua sasa hivi mabakers ni wengi sana, wana bake keki, wana bake mikate, lakini hatujui wanaandaaje, hatujui kama wanaandaa sehemu moja, we don't know that. Kwa hiyo inatoa mashaka sana kununua keki. Kuna watu ambao wako after quality, watu wako after quality, after usafi. Wale watu wanakuwa na mashaguzi sana. Anaweza kaona picha mtandaoni za keki, lakini akaishia kumpigia mtu yule yule akamtumia picha yako wewe. Halo, ni picha nimekutumia, nimeikuta mtandaoni kwa I love that cake, please can you do it for me? Na yule hata kama hawezi kudesign ile pale, ndo kajifunza design mpya. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawawi motivated kununua bidhaa yako au kuengage na bidhaa zako mtandaoni, kwa sababu it's all about the end product. Kama tulivyosema kwenye catering, end product, end product, end product. Keki unaiandaaje? Inachukua muda gani? Na hii keki inafaa vipi? Baada ya kuitumia keki inahifadhiwa vipi? Na umeshaiandaa keki, mtu amekuja kuinunua, anaibeba vipi? Okay, keki ikishaliwa inakaa kwenye friji, kwenye freezer au nje, inafunikwa, inaachwa wazi. There are a lot of questions ambazo nyinyi watu wa baking, wa mabakers mnatakiwa muwe mna clarify vitu. Mnakosea kufanya mtandaoni kwa sababu there are a lot of informations mnaziacha open, na hii inafanya watu hawariziki na kile mnachokifanya. Ya, inakuridhisha eh? Alright. Tuendelee. Biashara inayofuata ni biashara ya real estate. Real estate ni biashara za kitajiri, ni biashara ambazo unafanya ukiwa na mtaji unaoeleweka au unafanya ukiwa na watu ambao wana fedha zinazoeleweka au wana rangi fulani ya maisha. Kwa nini? Kiwanja cha kawaida kununua ni cha milioni 2. Kuna viwanja vya milioni 2, milioni 1. So hakuna kiwanja siku hizi cha laki au 100,000 au 60,000, labda uko vijijini au miji ambayo ni midogo, lakini kwa mikoa mikubwa Tanzania, Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Mbeya, so, ni sehemu ambazo viwanja at least vinaanzia milioni kuendelea. Sina takwimu zote, nasema tu sina takwimu zote, lakini mara nyingi miji ikishakuwa mikubwa viwanja vinaanza kuanzia milioni kwenda juu. So kuanzia viwanja ni real estate, kuanzia nyumba ni real estate, kuanzia kuuza plots ni real estate, kuanzia kuuza kukodisha nyumba ni real estate, kukodisha apartment real estate. Lakini niingia hata mtandaoni sasa hivi, andika mfano apartments, angalia apartments zote zinazokuja, wamekuwekea picha, wamekuwekea picha tu. So kuna mashaka, mashaka mengi kwenye kuhusu real estate. Real estate ni biashara ambayo inataka utudadavulie. Yaani hivi jamani, sijui mnaweza kupata time mwingie hata YouTube, andika tu real estate, angalia video zinazokuja. Utakuta mtu anaingia kwenye nyumba anasema, guys, mambo vipi? Hii nyumba imetengenezwa na ceramic material ambayo imetoka Asia. So upande huu hapa mzima wamedecorate na ceramic material inatoka Asia, na huu ukuta huu unasaidia kuitunza joto na baridi wakati wa misimu hii miwili. So so good. Lakini kuacha hilo, nyumba hii imekuwa touched na marumaru kutoka. Muona anavyokuhamasisha ile nyumba, unasema wow, boy, si ndo nyumba sasa, hii ndo nyumba. Lakini watu wa real estate wanaiba kupiga picha kwa nje, anaingia ndani na kasimu kake. Guys, mnaona hapa ndo sebuleni, hapa ndo chumbani, ndo hivyo yani, hapa ndo sitting room kubwa, parking ni ya kutosha. Kuna watu hawatafuti parking, kuna watu hawatafuti sebule kubwa wala chumba kikubwa. Kuna watu, kuna vitu wanavitafuta, touches mbalimbali, finishing za mabomba, finishing za vyoo, finishing za tiles, finishing za taa. Kuna watu wanatafuta vitu vingi. Kuna mtu anapenda aone chandeliers ndani. Umeona, yani kuna watu wanapenda vitu fulani kwenye real estate. Na real estate wapenzi, inauzika kulingana na location, Inauzika kulingana na touching na finishing, inauzika kulingana na design. Kwa hiyo kama unataka kufanya real estate vizuri, acha kutupostia picha na ramani za mijengo na ramani za viwanja. Hiyo sio real estate. Real estate usitupostie picha za viwanja, ramani za viwanja, ramani za nyumba. That is not real estate. Ukitaka kuamini real estate, ingia online sasa hivi, angalia Dubai real estate, American real estate au New York real estate, utaona wenzetu wanavyofanya. We anakufanyia tour ya nyumba, una enjoy. Anaposti YouTube tour za nyumba, anaposti huku, kuna sana na watu wakienda kuangalia nyumba wenzetu wanaandaliwa hadi na champagne. Kuna biashara ukizifanya kama mtu wa real estate, ampelekea hadi champagne, mtu anakuja kuangalia nyumba. Eti unamkodishia mtu nyumba kuanzia milioni 5 kwenda juu. Fungua champagne. Nenda pale kwenye champagne, akifika pale anakati anaangalia nyumba, mwambie kidada wako andaa pale champagne kidogo, anamimina. Kwa mtu kuja, yes, champagne situmiagi, maji situmiagi, juice situmiagi. Ah, hii mmeandaa kabisa. Yeah, that's for you sir. Tumekuja andalia wewe kwa sababu ya kuja kuangalia nyumba, usipate kiu, uzungumze maneno atoke. Unaonekana kabisa wewe ni mtu wa pesa, lakini unafanya biashara real estate, wewe mwenyewe ni masantula. Unafanya biashara kimasantula, unaonekana ni dalali. Dalali wanaitwaga brokers, lakini unaitwa dalali hataki hata uweze kumuita broker kwa sababu anafanya biashara kidalali. Usifanye biashara kidalali. Real estate ni biashara ya matajiri. Fanya kitajiri, onyesha, tuambie. Unaona, yani it's all about sifa, uwekezaji, life. That is real estate. Kwa hiyo real estate tumeona tu viwanja, mapicha picha ya viwanja. Mtu anapiga picha anakwambia hicho kiwanja kinauzwa milioni 2. Kimeishia wapi kwenye picha sioni. Naona mwisho moja moja kwa moja. Unaona huku mapori, alafu anakwambia hapa ni mjini kabisa. No, real estate is all about more than piga picha. It's zaidi ya kupiga picha, ni zaidi ya kushow. Jamani, I wish mnaweza kupata idea, muone real estate inavyofanyika. Wenzetu wafanye real estate kama sisi tunavyofanya. They're just doing it very different, alright? So hizo biashara zinakosewa, do something about it ili uweke biashara zako zikae vizuri. Una enjoy, niambie kama una enjoy, niendelee kumwaga biashara zingine ambazo naona zinakosewa kwenye mitandao. Lakini tumalizie biashara zingine mbili za mwisho kabla hatujafunga. Hii ya mwisho utashangaa. Lakini inayofuata ni biashara ya fashion. Fashion tunazungumzia masuala ya nguo, masuala ya nguo, masuala ya accessories, saa, masuala ya cheni, masuala ya miwani. Hivi niambie, ni mfanyabiashara gani ambaye anakuvutia kama sio yule ambaye anaye mwenyewe anapendeza? Mimi personally namuona mtu anaitwa Davis Potoya. Davis Potoya anauzaga viatu, lakini ukimwangalia naye anapiga viatu vizuri, unasema kweli umependeza. Fashion uwaga watu wananunua matokeo, sawa? Kule kwenye catering hatutaki kuona matokeo, tunataka tuone maandalizi. Lakini kwenye fashion tunanunua matokeo. Kwa hiyo wewe mwenyewe hebu vaa, alafu tuambie, oya, ukiwa unavaa kiatu fulani siku zote usivae jinsi ambayo imekaa hivi. Saa nyingine unaimix kidogo, unakuwa kuhusu masuala ya fulani. Kwa hiyo wakati unavaa kiatu chako, wakati unavaa suruali yako, wakati unavaa t-shirt yako, wakati unavaa miwani fulani, enda na fulani, style fulani. Watu naona wanakosea vitu vile vitatu kwenye fashion hivi na hivi na hivi. Fashionistas wengi wanatuambiaga how to dress, wanatuonyeshaga how to mix our dresses, wanatuonyeshaga how to mix colors, wanatuonyeshaga how to go occasionally kwenye issue fulani tuendeje, kwenye mtoko fulani tuendeje, tukiwa nje tuvaeje, tukiwa ndani tuvaeje na vitu kama vile. Lakini Tanzania fashionistas wengi wanatupostia picha za nguo imeisha. Video wanazozichukua ni video za Nigeria na video za West Africa wanatupostia. This is mnainyima nafasi fashion. Biashara fashion inataka nafasi kubwa, inataka nafasi, inataka iachie, inataka iexpand, inataka iendelee kutanuka. Kwa hiyo nyinyi mnavyoifanya kwa juu juu, mnaifanya biashara ya fashion inakuwa kama ni biashara fulani ndogo hivi, yani ya kawaida kawaida hivi. Kwa hiyo fashion inataka nafasi ijiachie, okay? Biashara inayofuata ni biashara ya decorations, mapambo ya nyumba, okay? Mtu anauza mapambo ya nyumba tangu amefungua akaunti mtandaoni, yeye anachokifanya anaposti maua, mtu aende akachukue maua apeleke nyumbani. Anaposti vases, anaposti wall frames, anaposti, yani hamna cha zaidi hapo. Hivyo na mtandaoni watu wanafanya decoration, msiwe kama Wachina. Wachina wanapostigi mabidhaa mkayachukue. Wewe posti zile kazi unavyoenda kwa mteja, posti hizo kazi, posti hizo kazi zako unavyopamba, posti hizo kazi, mtu nyumba imekamilika, imeng'aa. Hata mtu akiona hizo posti hanunui ua moja, anataka kununua muonekano.
Nimependa ulivyo design, please naomba na mimi design hivyo. Unaambia sasa pale kuna vases, kuna wall frame, pale kuna sticker, pale kuna chandelier, pale si kuna key holder, pale kuna, kwa hiyo ananunua vitu vingi kama anaweza kuafford. Lakini unavyouza kitu kimoja, ua ananunua ua kwako, anakununua zulia kwa huyu, ananunua vitambaa kwa huyu, ananunua mwingine kwa huyu. Lakini unavyomuonyesha finalization ya kazi uliyoifanya, tangu unavyoanza behind the scene unakwenda, mtu anaona kabisa yes, yes, I love it. Nimependa this look. It's amazing. So watu wa decoration wanakazana kuposti bidhaa, kusukuma bidhaa ziende, kuposti bidhaa. That is not how you do decoration business. Decoration business haiendi vile. It's different how you guys take it. Naomba niseme biashara moja ya mwisho bonus, halafu nitakusikiliza wewe kama unataka tuendelee kuchambua biashara zingine, nitaendelea kuchambua, lakini nataka niseme biashara moja ya mwisho alafu niwaage. Biashara ya mwisho ni watu wanaouzaga motor vehicles. Mnauza magari au mnauza mapikipiki manini. Unajua madalali wa magari sasa hivi wamekuwa wengi. Mpaka wale wenye yards wanaonekana madalali na wenyewe. Ni kwa sababu wauza magari wote wa sasa hivi wanavouza, wanauza magari kidalali. Bana ni gari kali kabisa milioni 200, gari ya matajiri, gari ya nini mnajua. So biashara ya magari ni biashara kama ile real estate, ni biashara fulani yenye hadhi, sifa, yenye kujielewa, yani inakaa vizuri. Yani kwa hiyo hata wewe unafanya biashara ya magari, kuposti picha za magari, kuposti video za magari sio idea. Idea ya yale magari, yani hapa sasa ndo tunashindwa kuelewana. Zinafanywaga show off za magari. Mfano, mimi niliona event moja Dubai, jamaa anauza magari, akayapanga katika yadi yake sehemu, alafu akaweka cocktails, watu wanakuja kunywa. Alafu akawa ameacha hajayafunga, funguo ziko ndani, watu wanakunywa cocktail, wanapitia, wanafungua magari, wanaangalia ndani, wow. Alafu akifika anakufikia pale anakuambia vipi, unaonaje? Safi, leza unaionaje city? Nzuri. Okay. Safi. Si nzuri msa, nzuri. Watu wanakula nyama, kuna ni mocktails zinaendelea na nini, lakini watu wanaendelea kuangalia yale magari. Umeona? Na watu waliokuja pale, yale magari yaliyopakiwa pale, wale waliokuja walinunua yote. Na yalikuwa magari makubwa, Ferrari, Lamborghini, yalikuwa si Rolls Royce Ghost, zilikuwa magari mengi ya kiluxury, lakini wale walinunua yote. Kwa nini? Kwa sababu the way ame position akawaonyesha watu, this is life. This is where we go. This is why we struggle. We need to live better. You understand? Kwa hiyo mimi ninavyosema biashara ya magari madalali, unakuta dalali anavyofanya biashara ya gari, yeye mwenyewe hajui anything about hayo magari, hajui sifa nzuri ya kusema kuhusu gari, zaidi ya kusema ni gari nzuri la kisasa na gari la kwenda nalo mjini. Sio sahihi. Kuna zaidi ya hiyo mnaweza mkafanya. Kuna zaidi, kwa sababu hayo ni mavitu ya luxury bwana. Unajua gari kuacha kama ni sehemu muhimu ya maisha kuwa nalo, lakini pia kuna magari ambayo ni luxury kuwa nayo. Umeona? Kama mimi na kigari changu cha Toyota kinapiga kasi, nikienda hata Mwanza naenda, nikifanya kunaenda, kinabeba mzigo, kinabeba watu hata watu 4 5, lakini kuna wakati mtu anataka kujisikia aendeshe gari, asikilize ndani. Yule mtu hawezi kununua gari sawa na mimi ninayenunua gari kwa sababu ya kufanyia kazi. Umeona tofauti? Kwa hiyo wakati wanafanya biashara ya magari, natamani watu wawe na expand zaidi. Ni biashara kubwa. Kwa hiyo we need to add more ideas into it ili biashara ile ibebe nafasi yake ya ukubwa. Hebu niambie ni biashara gani ambayo katika hizi nimesema unafanya na kweli unaona kabisa hata wewe mwenyewe you're losing it na kuna vitu haufanyi. Lakini pia kama biashara niloisema katika hizi haiko ya kwako hapo, niandikie kwenye comment hapo na mimi nitapita na hizo biashara. Nachukua comment 10 za mwanzo na mimi nitapita biashara 10 za mwanzo. Comment ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya 10. Nasoma hizo biashara mtakazozitaja, alafu nitakuja nitachambua makosa ambayo yanafanyika. Lakini hizi ni biashara ambazo zinakosewa kufanyika online. Alright? Na kama kuna ambayo unafanya hapa na nimeitaja, please rekebisha, jifunze. Kuna video zangu kibao unaweza ukaziangalia, zinakuja kwenye screen hapo. Tumia video moja kujifunza nini cha kufanya ili uendelee kufanya vizuri biashara zako za mtandao. Naitwa Dukahuru, naomba nikuone wakati mwingine. Tunasema let's all win. Peace.